Mahusiano na Mungu, tukawa watumwa wa Ibilisi.
Ndio.
Yesu akaja akalipa lile deni, tukawa watakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema yeye amesimama kuwa mpatanishi, tunapitia yeye, tunaenda kwa Mungu aliye hai.
Yeye amesimama. Yeye ni mpatanishi. Tunapitia yeye. Tunaenda kwa Mungu aliye hai.
Alipotangaza imeisha, maana yako umelipiwa deni.
Ndio. Tumelipiwa deni.
Kwa nini bado nalia na deni?
Bado Bwana deni.
Kwa nini bado nahangaika na dhambi?
Bado nahangaika na dhambi.
Dhambi Yesu amebeba msalabani.
Yesu dhambi amebeba msalabani.
Yesu amebeba msalabani, hajabakiza hata moja.
Amen. Hajabakiza hata moja.
Kwa nini unalia na magonjwa?
Nani anayelia na magonjwa?
Yesu alipigwa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili ya mateso yako.
Yesu alipigwa kwa ajili yako. Yesu alipigwa kwa ajili ya mateso.
Mimi nawaangalia wanadamu, ninawahurumia wanapoendelea kuteswa na magonjwa, wanapoendelea kuteswa na majini.
Ndio. Ndio. Wanaendelea kuteswa na majini.
Yesu amelipa msalabani, na yeye yu hai, anasubiria umwendee yeye aliye hai.
Yesu amelipa msalabani. Yeye yu hai. Anasubiria umwendee yeye. Na kuelemewa.
Yeye amelipa deni, sisi tumelipiwa deni, wanadamu amelipiwa deni.
Ndio. Sisi tumelipiwa deni. Wanadamu amelipiwa deni. Haleluya.
Shangilie Bwana Yesu aliye hai.
Haleluya.
Makutano, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Nisikilize mtu wa mwanzo mgumu.
Ndio.
Yesu amelipa, Yesu amelipa madeni yetu.
Ndio. Yesu amelipa madeni yetu.
Yesu amelipa dhambi zetu.
Yesu amelipa dhambi zetu.
Alibeba kwenda pale msalabani, akalia nazo pale msalabani.
Amen. Ndio.
Nisikilize nikwambie, mwanaume tangu saa 6 za mchana yuko ametundikwa juu ya msalaba, anapata mateso na yeye amevumilia.
Ndio. Anapata mateso. Na yeye amevumilia.
Nisikilize nikwambie, lengo lake ili aweze kukuokoa.
Ndio. Lengo lake aweze kukuokoa.
Leo unateseka, Yesu amebeba dhambi.
Wewe unateseka. Yesu amebeba dhambi.
Yesu amebeba mateso.
Yesu amebeba mateso.
Yesu amebeba utasa wako.
Yesu amebeba utasa wako.
Yesu amebeba ndoa yako.
Yesu amebeba ndoa yako.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akatangaza yeye mwenyewe.
Ametangaza mwenyewe.
Ile sauti ilikuwa ni sauti ya mamlaka.
Ndiyo.
Akasema imekwisha, pamoja na mateso.
Akasema imekwisha. Pamoja na mateso.
Ile ilikuwa ni sauti ya ushindi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize nikwambie, unajua Yesu alipokuwa pale msalabani, mwishoni alikuwa amechoka, maana amepigwa vya kutosha, damu zinamtoka.
Sema Baba. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unajua picha unaoiangalia, ile picha unaoiangalia, hiyo ni picha ambayo ni ya kweti, sio picha halisi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu alivyokuwa pale msalabani, uso wake ulikuwa umechafuka damu, uso wake ulikuwa umechafuka mate ya wale watu, maana walitemea.
Ndiyo. Ndiyo. Maana alimtemea.
Mwili wake ulikuwa umeharibika, mwanaume alikuwa amevuliwa nguo, yuko uchi.
Mwili wake ulikuwa umeharibika. Mwanamume alikuwa amevuliwa nguo, alikuwa uchi.
Naomba nisikilize, mwishoni Yesu alikuwa amechoka, lakini kabla ya kukata roho aliinua sauti ya mamlaka.
Ndiyo. Mwishoni alikuwa Yesu amechoka. Lakini baada ya kukata roho aliinua sauti.
Ile sauti ilikuwa ni kuu, akasema imekwisha.
Ndiyo. Akasema imekwisha.
Haleluya,
Haleluya.
Bado unateseka, uko nyumbani unateseka, Yesu ametangaza imekwisha.
Ndiyo. Uko nyumbani unateseka. Yesu ametangaza imekwisha.
Yesu ametangaza imekwisha.
Yesu ametangaza imekwisha.
Acha kuteseka mama, wewe unaendelea kuteseka, toka kwenye mateso.
Wewe unaendelea kuteseka. Umekaa kwenye mateso.
Yesu amelipa deni.
Yesu amelipa deni.
Na mimi nasimama mbele yako, ninatangaza Yesu amelipa.
Ndiyo.
Yesu ameondoka na ukombozi.
Ndiyo.
Yesu amebeba ukombozi.
Haleluya.
Yesu amebeba ukombozi wa watu wa mwanzo mgumu.
Haleluya.
Yesu amebeba.
Yesu amebeba.
Yesu amebeba magonjwa yako.
Yesu amebeba magonjwa yako.
Acha kuteseka.
Acha kuteseka wewe.
Unateseka na ukimwi.
Unateseka na ukimwi.
Yesu amebeba ukimwi.
Yesu amebeba
Yesu Amebeba kisukari.
Yesu amebeba kisukari.
Yesu amebeba magonjwa ya moyo.
Yesu amebeba magonjwa ya moyo.
Yesu amebeba presha.
Yesu amebeba presha.
Ameondoka nazo msalabani.
Anazo msalabani.
Akasema imekwisha.
Akasema imekwisha.
Maana yamekwisha.
Maana imekwisha.
Maana yake mtu huyu atakayemfuata Yesu, kwa mujibu wa maandiko Yohana 3, kila mwaminie, kila mpokeaye, naye atafunguliwa, naye ataokoka.
Maana yake mtu atakayemfuata Yesu, ndiyo, kila mwaminie, kila mpokeaye, naye atafunguliwa, naye okoka.
Ukimwamini Yesu aliye hai, jioni ya leo utafunguliwa huru, utaachiliwa huru, mapepo yatakuachilia.
Ukimwamini Yesu aliye hai, ndiyo, utafunguliwa kwa huru, utaachiliwa kwa huru, mapepo yatakuachilia.
Acha kung'ang'ana na dhambi, acha kung'ang'ana na dhambi.
Acha wewe kung'ang'ana na dhambi, acha kung'ang'ania dhambi.
Unajua watu wameng'ang'ania dhambi.
Ndio,
Yesu ameibeba dhambi.
ndio,
Leo mtu bado umeng'ang'ana na dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu alitangaza imekwisha.
Ndio, sema baba.
Mimi nilipokuwa bado sijaokoka sikuelewa siri hii, lakini siku moja nilipotambua siri hii, maana adui alinitesa, alinitesa katika ulevi, aliniongoza katika mambo mabaya.
Ndio, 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 ndio,
Nisikilize nikwambie, lakini baada ya kusikia hizi habari, baada ya kusikia habari za Yesu ya kwamba alibeba ulevi wote, alibeba dhambi zote, nikasema namfuata huyu Yesu, maana nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimechoka na kuteswa, nikasema namwelekea Yesu.
ndio, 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 ndio,
Nisikilize nikwambie, nilivyomwelekea Yesu aliye hai, akaniokoa, akanitengeneza.
ndio, ndio,
Tangu leo sijateswa na ulevi.
ndio,
Nisikilize nikwambie, wewe unayeteswa na ulevi, wewe unayeteswa na dhambi, unayeteswa na uchawi, yupo Yesu aliye hai, mwanaume aliyejitoa msalabani, aliyevumilia mateso.
ndio, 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 ndio.
Unajua Yesu aliteswa ili wewe usiteseke.
Yesu aliteswa ili usiteseke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kifupi chake, hiyo ndio maana yake.
Ndio, ndio,
Yeye aliteswa ili wewe usiteseke na magonjwa.
ndio,
Mbona unateseka na magonjwa?
ndio,
Mbona unasononeka na magonjwa?
ndio,
Unatembea unaongea peke yako, unasema sijajua ya magonjwa yataniacha lini.
ndio, ndio.
Njoo kwa Yesu aliye hai, yeye atakufungua, atakuweka huru.
Yeye atakufungua, atakuweka huru.
Sikiliza nikwambie, Yesu hajawa mjinga kukaa kusimama msalabani akakubali kuteswa.
Ndio. Yesu hakuwa mjinga kusimama msalabani. Ndio, alikuwa na maana moja ya kukomboa mwanadamu, ya kukuokoa wewe.
Alikuwa na maana moja ya kukukomboa mwanadamu, ya kukuokoa wewe na mateso yako.
Maana
Jioni ya leo Yesu ametangaza magonjwa juu yako imeisha, magonjwa juu yako imeisha, magonjwa juu yako imekwisha.
ametangaza. Ndio, ndio,
Yeye amebeba, yeye amebeba.
yeye amebeba, yeye amebeba.
Ninapenda huyu Yesu.
Ndio,
Alipokuwa amebeba ule msalaba, alidondoka zaidi na mara zaidi, hajatafuta mtu wa kumsaidia.
ndio, ndio, ndio,
Ule msalaba yeye alizamilia mpaka mkomboe mwanadamu, mpaka mtoe kwenye dhambi.
ndio, mpaka mkomboe mwanadamu, mpaka mtoe kwenye dhambi.
Haleluya, haleluya! Na ndiyo maana alikubali yale mateso.
Ndio,
Unaweza ukafikiri kwa nini Yesu aliteswa hivi, na yeye amekubali, kwa sababu alikuwa amekusudia.
ndio, sema baba. Ndio,
Aliona watu wanaoteseka, aliona watu wanaoteswa na magonjwa, aliona watu waliokaliwa na wachawi, akasema lazima nijitoe, lazima nitoe nafsi yangu.
ndio, ndio, ndio. Akasema lazima nitoe, lazima nitoe nafsi yangu.
Nisikilize nikwambie, kuja Yesu duniani haikutosha ukombozi, ilitosha kufa msalabani.
Kuja Yesu duniani. Ndio, ndio,
Hapo ndipo alimaliza.
alimaliza.
Ndio maana akatangaza imekwisha.
Ndio maana akatangaza imekwisha.
Mtu ambaye unanisikiliza, acha kuteseka na magonjwa.
Ndio, acha kuteseka na magonjwa.
Yesu yupo kwa ajili ya kukomboa,
Yesu yupo kwa ajili ya kukomboa,
na sio tu kukukomboa, yuko tayari kukufikisha mbinguni, yuko tayari kukufikisha kwa Baba, maana anasema yeye ndiyo njia.
na sio tu kukomboa, yupo tayari kufikisha mbinguni, yupo tayari kufikisha kwa Baba. Yeye ndiyo njia.
Hakuna mtu atakayeenda mbinguni pasipo njia ya kwake.
Hakuna mtu atakayeenda mbinguni pasipokuwa njia ya Yesu.
Yeye yuko tayari
Yeye yuko tayari ukimwamini atakufikisha mbinguni.
Anakufikisha mbinguni. Mkutano, mpigie huyo Yesu makofi.
Haleluya.
Shangilia Yesu aliye hai.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani haogopi hayo maombi yako.
Ndio.
Shetani anamwogopa Yesu aliye hai, aliyejitoa msalabani.
Amen. Amen.
Yeye ni tishio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni tishio la majini.
Ndio.
Yesu ni tishio.
Ndio.
Yesu ni tishio la shetani.
Yesu ni tishio la shetani.
Sikiliza nikwambie, Yesu mahali anapotajwa lazima shetani aondoke, maana mwanaume ameingia.
Ndio. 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 Amen.
Na ndiyo maana katika mji huu yupo Yesu ameingia, majini yamekaa pembeni, na tunaendelea kusema na kutangaza hizi habari.
Mji huu yuko Yesu ameingia, majini yamekaa pembeni. Ndio. Na kutangaza hizi habari.
Enyi wachawi, enyi majini mnaotesa watu kwenye mji huu, ondokeni, wacheni watu na wachawi wote.
Nyie wachawi, nyinyi mende mnayetesa watu wenye mji huu, ondokeni, wacheni watu. Nyie kuku, nyie mende, unaendelea kutesa watu kwenye mji huu, muchague mambo mawili.
Hili ni tangazo, mnaoendelea kutesa watu, mchague mambo matatu. Kama hamtaki kuokoka,
Kama mtaki kuokoka, muhame kijiji hiki, maana Yesu ameingia kwenye mji huu.
muhame kijiji hiki, maana Yesu ameingia. Yesu hawezi kutoa nafsi yake ovyo ovyo.
Yesu hawezi kutoa nafsi yake ovyo ovyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe ni nani uendelee kutesa watu wake?
Amen.
Yeye alisema sio sawa kukaa namna ya umungu, watu wangu wanaangamia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni nani uendelee kutesa watu?
Ndio.
Watu wa mji huu umewatesa, watu wa mji umewatesa kwa magonjwa na kuwakalia.
Inatosha.
Ewe mchawi, uokoke.
Wewe kunguni, uokoke.
Hutaki kuokoka, hama.
Hautaki kuokoka, hautaki kuokoka, na ufe kabisa wewe kunguni.
Hutaki kuhama, na ufe kabisa, alafu tukuzike, maana wewe unatesa.
Ndio.
Hatutakuwa sisi.
Hatutakuwa sisi.
Yupo aliyekufa msalabani, yupo aliyekufa msalabani, atakuangamiza mara moja.
Hayupo aliyekufa msalabani, yupo aliyekufa msalabani, atakuangamiza mara moja.
Wewe unayetesa watu wa mji huu, imetosha.
Wewe unayetesa watu wa mji huu, sasa imetosha.
Haleluya!
Amen.
Makutano, mpigie Yesu aliye hai. Unatesa watu wa Yesu.